Mtazamaji, hebu tupate taarifa hii. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza na mumewe Murega Baichu wamejitokeza kuisuta shughuli nzima ya uchunguzi kuhusiana na kifo cha mwanablogu Daniel Muthiani maarufu Sniper, wakisema imeongozwa na siasa tupu.
Wanasema kwamba kama familia wameaibishwa na kuhangaishwa sana na kuharibiwa jina, hivi punde wataanza mkutano wa kutafuta haki.
Na wakati huo huo, hatima ya washukiwa wawili wa mauaji ya Muthiani itajulikana tarehe 29 mwezi huu katika mahakama ya Kiambu.
Ni taarifa yake Margaret Kimathi.
Kwa mara ya kwanza baada ya kukamilika kwa uchunguzi kuhusiana na kifo cha mwanablogu Daniel Muthiani maarufu Sniper na watu wawili Vincent Mureithi maarufu Supu pamoja na Kenneth Nguatai nduguye gavana Kawira Mwangaza kushtakiwa kwa kesi ya mauaji, Gavana Mwangaza amejitokeza. Mwangaza alikuwa kimya kwa muda mrefu, lakini sasa anasema familia haitanyamaza tena.
Uchunguzi umejaa siasa tupu. Siasa tupu. Na hatutanyamaza, tutataja watu kwa majina. Wale ambao wamewasukuma kisiasa, kwa sababu mnasema ya kwamba mmepewa pressure, political pressure. Wenye wamepatia nyinyi political pressure, wapatie nyinyi ushahidi. Maana tutahitaji haki kwa kijana wetu, ninahitaji haki kama familia yangu.
Kulingana na gavana wa Meru Kawira Mwangaza, wapinzani wake walikuwa wamelenga watu watatu wa familia yake, ambapo aliapa kuwa atachukua hatua halali dhidi yao kwa fidia. Aliongeza kuwa wale wanaozunguka na mabaki ya Daniel Muthiani wanajinufaisha tu na hali hiyo, akisema wanaingiza siasa kwenye mauko.
Muwepeana leseni ya watu kutoka nje kwa mikutano hapa na pale, wakizungusha maiti ati kwamba gavana ndiye ameua.
As they have charged the two suspects, hajaweza kutoa taarifa wasafishe huu mji ili boma waseme kama ni crime of scene ama si crime of scene.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliamuru kwamba kesi ya washukiwa wa kifo cha mwanablogu Daniel Muthiani ambao ni Vincent Mureithi maarufu kama Supu na kakake gavana Kenneth Nguatai itafanyika tarehe 29 mwezi huu katika mahakama ya Kiambu. Hii leo walifikishwa mahakamani Kiambu. Margaret Kimathi, NTV.